Mimi napenda mbwa.
Mm.
Kuna some breeds nitaziongeza ili mtu akiingia ndani kwangu afanyike nyama.
Mm. Mm.
Lakini
Mbona? Hey, relax wewe.
tulia.
Ama inakulaga tu wa Kenya.
Hamna.
Eh?
We Bambo, tulia, tulia tu. Tulia, anaweza akaruka.
Hey, uko sure hiyo nyororo imeshikilia hiyo?
Ndio maana anasema ukae mbali kidogo. Anaweza akaruka.
Oh. Relax.
Tulia wewe, relax.
Hey.
Bambo, Bambo, Bambo tulia, Bambo, Bambo tulia. Tulia, tulia. Ah, relax.
Hey.
Good boy.
Eh. We umbwa inameza dawa ya minyoo bana. We uko hapo.
Hizi hapa.
So ni hivi kila siku.
Every day.
How many times a day?
Asubuhi na jioni.
So asubuhi wanakula hivi, jioni wanakula hivi.
Yeah. Lakini asubuhi huwa nawabadilishia, wanaweza wakapewa kuku mzima mzima kila mmoja kwa sababu za tumbili.
Mm. Yes.
So you are most welcome.
Hapa ndo nyumbani.
No. Hapa sio nyumbani.
Headquarters.
No, it's not headquarters.
Eh.
Hapa kama unavyoona nimeweka hiyo logo ya G, lakini pia pale ndani nimeweka Chief Goodlive Family.
Mm. Logo ya G.
Is not headquarter.
Oh, wow.
Hii ni sehemu ambayo nafugia mbwa.
Mm. Ah.
Nafugia dog. Yaani hii ni sehemu ambayo nafugia dog.
Eh.
Unaweza usinielewe kwa nini nimesema ni sehemu nayofugia dog. Kwa sababu headquarter ni pale ninapoishi mimi.
Eh. Oh, yeah.
You understand?
Mm.
Hapa ni sehemu ambayo huwa nakuja na kuondoka. Naweza nikaja wiki, nimekuja kuzitembelea mbwa nakaa, lakini siku tatu nimekaa.
Mm.
Mara nyingi nimekuwa nikishutia sana hapa video, watu wakiwa wakihisi hapa ndio ninapokaa.
Oh.
Lakini hapa ni moja kati ya mansion zangu, lakini ni sehemu ninayofugia dog.
Oh, yeah. Mm. Wewe upatikani hapa kwa rahisi.
Yaani hapa mimi sipatikani kirahisi.
Mm.
Utakutana na walinzi mlangoni, utakutana na dog ndani, lakini mimi siishi hapa.
Ah. Mm. Director umemulika bunduki pale. Eh.
Hapa ni moja kati ya sehemu ambazo zinalindwa.
Eh. Ah.
Mlinzi mmoja mchana wa bunduki, mwingine usiku wa bunduki, wanapeana shift.
Mm. Mm.
Lakini hii nyumba nzima ni nyumba ambayo wanaishi mbwa, na mbwa niko na dog wengi.
Mm. Mbwa. Eh, kwani umefuga mbwa wangapi?
Na dog wengi.
Unajua wazungu.
Kwa nini nilianza kufuga dog?
Mm.
Nilianza kufuga dog kwa sababu nishai kufuga dog yani ushai
Mm. Mm. Director kuja umulike chief akiongea. Eh.
kusaidia mtu alafu end of the day akakusaliti. So wale mimi naita ni dog.
Mm.
Umeelewa?
Ah, walikusaliti.
Lakini yeah, lakini the real dog they not betray.
Mm.
Yaani mbwa wa kweli huwa hawasaliti. Kwa hiyo wale ni dog wa mtaani.
Ah.
Unajua mbwa wa mtaani ukimchukua ukimpeleka kwa mfano kama humu ndani hawezi kukaa, atakufa.
Mm. Mm. Kuna video nilionaga ulifanyaga, umewatengenezea mbwa chakula vizuri, ukawapa, ukasema afadhali uwapee mbwa kwa sababu wana shukrani, they are loyal.
Yeah. Upe mbwa, yeah. Yeah, yani brother, take it to the bank.
Yeah. Yes.
Ukilisha mbwa leo atakukumbuka ndani ya miaka karibia 5.
Mm. Mm.
Lakini binadamu mchukue leo, mlishe, mpe hela, mfanyie kila kitu, anakusahau ndani ya muda mfupi sana.
Mm. Mm. Hebu nijaribu na hiyo kitu. Nijaribu.
Let's go, twende, twende.
Eh, si ndio? Acha tuingie hapa kwa mbwa.
Tuizao, ngoja tuizao.
Huku ni nyumbani kwa mbwa.
Hapa ni nyumbani kwa mbwa, lakini ni sehemu ambapo
Mm. Ai, chief, uko sure huku ni kwa mbwa? Mpaka mbwa imewekewa mpaka Range Rover.
huku ni kwa mbwa. Range Rover.
Eh?
Sasa hiyo Range Rover huwa ni moja kati ya gari ambazo mimi huwa nazitumia, lakini nimeipaki kwa sababu for this time sina matumizi nayo.
Eh. Oh. Ah.
Kwa hiyo imepaki hapo.
Mm.
As you see, waonyeshe hapo Range Rover Sport hiyo hapo.
Range Rover Sport G6.
Ehe, na nikikwambia hapa ni nyumbani kwa mbwa, nina huyo hapa.
Eh? M M M M M M M M M mimi naogopaga.
Huyo hapa.
Naogopa mbwa huyo.
Huyu nimemfunga baada ya wewe kuja kwa sababu ni mkali, asije akang'ata, ila most of times wanakuwa wako huru.
Acha nikusaidie. Acha nikusaidie. Mm. Mbwa huyo. Eh.
Usimsogelee sana.
Eh.
Yeah, most of times wanakuwa wako huru, lakini
Mbona? Hey, relax wewe.
tulia.
Ama inakulaga tu wa Kenya.
Hamna.
Eh.
We Bambo, tulia, tulia tu. Tulia, anaweza akaruka.
Hey. Uko sure hiyo nyororo imeshikilia hiyo?
Yeah, ndio maana anasema ukae mbali kidogo. Anaweza akaruka.
Oh. Relax.
Tulia wewe, relax.
Hey.
Bambo, Bambo, Bambo tulia, Bambo, Bambo tulia. Tulia, tulia. Ah, relax.
Hey.
Good boy.
Haipendi kamera ama haipendi tumbili?
Good boy, good boy, good boy, good boy, good boy.
Ama na
Hapendi kumkataza kung'ata mtu. Yaani nikikaa naye hivi anakuwa anaona boss sasa kwa nini anasogelewa sogelewa tajiri na kaaje?
oh. Hey. Oh.
Tulia.
Ishaitafuna mtu.
Hii ishanichenjia mimi mwenyewe siku moja nilikuwa namlinda mtu.
Eh. Mm.
Na nataka nikuonyeshe vile dogo wangu huwa wanakula.
Mm. Hey. Hizi zote besheni za mbwa.
Ya, hii ni biskuti.
Mm.
Hizi ni biskuti za mbwa na ndo
Ni mpya bado iko imefunguliwa.
mpya bado iko. Hey Willy, njoo nifungulie. Lakini mayai, lakini hapa kuna nyama.
Zinapiga mayai. Hey.
Hii ni nyama fresh, sio nyama. Hii nyama imetoka kwa bucha.
Ah, yenyewe kabisa.
Umeiona? Yenyewe kabisa wanakula.
Hizi mbwa zinakula vizuri bwana. Mbwa inakula vizuri.
Na ndio maana nimesema mimi
Unasema usipoilisha itajilisha na mmoja hapa.
inaweza ikala mtu.
Ina miaka ngapi hiyo mbwa?
Ina mwaka mmoja na miezi kama 8.
Eh. Like it's 1 year old ama umekaa nayo for 1 year?
1 year, yeah.
Mbona nakaa kama mzee hivi?
Ni 1 year. No, hiyo si inakula vizuri. Alafu hizi ndo zile zina kichwa kikubwa, ndio maana unaiona iko hivyo.
Ah. Ni breed gani hii?
Hiyo inaitwa boabu.
Eh?
Boabu.
Ah.
Hiyo inaitwa boabu. Ndio iko tu hivi hapo.
Eh, hiyo mbwa. Na si inakula sana basi.
Kula inakula. Kula. Kula inakula sana. Na hii ndo hizi zote ni mbwa.
Sio kila besheni ni mbwa. Na mbwa ngapi? 1 2 3 8. Sasa hii kubwa ndio ya ile ama hii si ya?
Hiyo huwa wanatumia kuchanganyia.
Oh. Hey. Lakini hapa chiefs unatumia hela nyingi sana kuweka hawa mbwa.
Lakini pia kwa mtu ambaye anajitafuta labda, ambaye anataka kuanzisha biashara, naweza nikamshauri aanzishe hata biashara mbwa. Unajua mbwa wanauza gharama sana.
Sasa wako ni kuuza ama ni wa kutulia tu?
Mimi hawa kwangu ni wakutumia, wakula tu nyumbani.
Ah, unawatumia vipi?
Si natumia wananilinda.
Unawatumia vipi? Wanakulinda vipi na wewe mwenyewe uishi hapa huko hapa?
Uhai ni gharama babu. Mimi hao huwa naishi nao fresh, natoka nao nawabeba, naenda nao beach, wanaenjoy. Nikitoka nao hivi sehemu, hao huwa naendanaga nao mpaka ushago kule kijijini kwetu. Ukishakuwa ushago, security inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo unakuwa una hao wadogo hata watatu wanne wanakulinda pamoja na hao walinzi, kwa sababu walinzi pia na wao kuna muda wanatakiwa walindwe.
Eh.
Ili mambo ikishakuwa mbaya.
Eh, eh.
Kwa hiyo hapa sasa ndo naweka,
Eh, hizi umbwa zina
hapa ndo naweka eggs.
Eh.
As you see. Hizi hapa
So ni hivi kila siku.
every day.
How many times a day?
Asubuhi na jioni.
So asubuhi wanakula hivi, jioni wanakula hivi.
Yeah. Lakini asubuhi huwa nawabadilishia, wanaweza wakapewa kuku mzima mzima kila mmoja, kwa sababu kilo kuku mzima nani ni kama 1 kg. Kwa hiyo huwa nawapa kwa kilogram.
Eh. Mayai ya umbwa. Na si mungoje tu hii mayai ikue kuku. E, nini kule kuku.
Sasa wewe niambie ni nani anaweza akafanya hivi every day?
Hey.
Na hii tunafanya hatuweki kwa kamera. Hii ni maisha ya kawaida ya kila siku ambayo dog zangu sasa ndo yanapitia yanaishi babu. Yeah? Alafu kuna mzee amekaa huko amekalisha makende anaongea mbaya.
Eh? Sasa si wataongea sana kwa sababu wanasema kuna watu wanalala njaa. Hii ni chakula binadamu angefaa kula, kwa sababu hii ni nyama. Hii ni nyama kilo ngapi? Hii ni kilo 2 ama kilo 1? Okay.
Sasa mtu akisema hivyo hapo nje, nimekwambia brother, nimesaidia watu wengi sana kwenye maisha yangu, lakini wengi wao wakaja wakanisaliti.
Kilo 2 ya Tanzania. Eh? They are not grateful.
Umeona?
So ni biscuit ya
Hii ni biscuit ya mbwa. Tusiwanani hawa, tusije tukawanini hawa. Si unajua
Oh, tukawauza.
tukawauza wakati sisi tumenunua, hawajatupa bure.
Eh. So hii binadamu hawezi kula.
Hiyo I don't know, lakini binadamu sidhani, kwa sababu hiyo ni special kwa ajili ya mbwa.
Eh. Oh. So inakula hiyo inalala. Inangoja tena kesho saa 4.
Inangoja tena kesho mapema.
Emu onyeshe ikitafuna.
So
Nasikia fiti. Haitaki kunini?
haitaki kuchukuliwa.
Haipendi TikTok.
Hiyo haipendi TikTok, inawaza nasema huyu vipi huyu? Ananichukuliaje? Na ukiachana na hivyo, na session ya kwa wiki mbwa anakuja kufanyiwa check up, kuchomwa sindano nini kila wiki mbwa anakuja, na watu wa kuwachoma ndio hawa unaowaona hapa.
Check up. Kila wiki. Nimepata madaktari hapa. Madaktari wamekuja hapa, tumewapata hapa. Daktari.
Nilishasahau hata kama wapo hapa. Muulize daktari huyu hapo maswali.
Daktari unasemaje? Daktari ama unajua ni
Yes.
veterinary ama vet.
Veterinarian. Yeah, veterinarian. Yes.
Mbwa wanaendeleaje?
Mbwa anaendelea vizuri. Huyu ni client wetu, tumefanya naye kazi kwa muda mrefu. Ametupa kazi yake na tumefanya naye kazi kwa uaminifu mkubwa.
Ah.
Sisi ni Goba Veterinary Clinic. Sasa sisi kazi yetu ni kuhakikisha mbwa wake wanapata matibabu yote, vipimo vyote, ushauri wote pamoja na
Umbwa inapata ushauri.
sasa mbwa tuna ushauri tunampatia mwenye mbwa. Ushauri tunampatia mwenye mbwa kuhakikisha kwamba mbwa wake wako salama, wako na afya njema, wako imara kwa ajili ya ulinzi. Kwa sababu mbwa hawezi akawa imara bila kuwa na afya.
Ah.
Hawezi kuwa na afya bila kuwa na daktari wa uhakika.
Ah.
Kwa hiyo sisi brother akatupa kazi kuhakikisha kwamba mbwa wake wanakuwa salama na kweli kabisa ni
Ah.
Bambo.
salama. Kama hivi nilivyo nimeshikilia chanjo zao.
Bambo.
Hii ni ya umbwa, umetoka kudunga hizo umbwa.
Hizi zote naenda kuwadunga.
Oh, ndo unaenda.
Kuna multivitamin, kuna dawa za minyoo, kuna chanjo ambazo
Willy. Njoo uchanganye hapa ukawape mbwa. Bambo.
Hizi umbwa zinadungwa dawa ya minyoo.
Bambo.
yes, mbwa anapata dawa za minyoo kama ilivyokuwa kwa
Bambo.
Umbwa inafaa ikiwa na minyoo inazimeza.
binadamu jamani.
In reality kuna binadamu wanala dawa za minyoo. Lakini sasa mbwa anakula dawa za minyoo kila baada ya miezi 3. Lakini wewe mara mwisho kumeza dawa za minyoo lini?
Hiyo ni mbwa za chief.
You don't even know.
Umbwa za chief, wacha tuone. So ile umbwa saa hii kakata ile mnyororo inaweza fanya nini?
No, actually kwa sababu sisi tupo tunajua training za mbwa na tabia za mbwa, kwa hiyo tutaweza kumcontrol. Yupo bosi wake hapa, kwa hiyo yeye atajua namna ya kumcontrol ili asilete harm kwenye environment.
But before akontroliwe atakuwa amefanya nini?
Before control.
Umeona huyu hapa kwa pesa ya Kitanzania anauzwa milioni 12 hii breed. Anaitwa Caucasian.
Hii milioni 12.
Milioni 12 huyu dog.
Ana miaka ngapi huyu?
Huyu ana mwaka mmoja, unamuona hapa, na ndo anakuwa.
Ah, tangu azaliwe.
Tangu azaliwe ana mwaka mmoja. Hapa ameninusa na harufu ya nyama mkononi, kwa hiyo unaona.
Na anafaa aende kama miaka ngapi hivi?
Huyo anaenda, unajua mbwa, we daktari, hebu niambie, mbwa umri wake kabisa ni mbwa mpaka anakufa anakuwa na miaka mingapi?
Naam. Inategemea na matunzo, lakini lifespan ya mbwa inaenda mpaka miaka 10 mpaka 15.
10 mpaka 15.
Yes, kulingana na matunzo husika. Kwa mbwa ambaye analishwa vizuri, anapewa matibabu kwa wakati, hana stress, mpaka miaka 15 anafika.
Okay.
So hii imetulia, hii haina mambo mengi eh?
Kwanza haina njaa, si umeona? Haina njaa.
Ama ipendi kamera.
Milioni 12 ya pesa ya Tanzania, anaitwa Caucasian.
Ah. Na ile hela ngapi?
Ile pale anaitwa Boerboel.
Eh?
Anaitwa Boerboel.
Like nini hela ngapi?
Ipi? Ile pale.
Ile eh.
Ile pale sio pesa nyingi, milioni 5 tu ya Tanzania.
Ah. We milioni 12.
Ile sio pesa mingi. Oe, niletee nani huyu? Niletee nani? Bravo, eh? Pablo.
Leta Pablo.
Mleta Pablo Escobar. Mshike vizuri.
Yaani sasa kila mbwa ana jina kwake. Kila mbwa hapa ana jina kwake.
Huyo Pablo sasa ndo mbabe umndani.
Ile nayo imeshangaa sana, inashangaa leo kwani form ni gani? Eh? Eh? Inashangaa.
Jaribu kula chakula tuone kama na mambo.
Bambo wanashangaa.
Tukimaliza tutachukua chumba cha tukatuma matibabu.
We. Lakini sio ni kama wanapigia majirani sana makelele.
Amna. Ah, Pablo.
Ndio Pablo.
Jo. Jo Pablo. Jo. Ah, tulia. Acha wengi.
Pablo. Pablo atakula microphone. Pablo. So ni same breed na ile.
Ah ah.
Eh.
Huyo anaitwa Pitbull.
Oh, pitbull.
Mbwa hatari kuliko mbwa wowote duniani.
Ah, pitbull.
Ndo huyo hapa. Huyo anaitwa Pitbull.
Mm.
Yaani katika mbwa ambaye akikushika ni anakuua.
Eh. Eh.
Yaani hata kuwe kuna sijui kuwe kuna dokta hapo, kuna nani, akishakung'ata nikashakung'ata.
Mm.
Hakuachii.
Anakutafuna.
Pablo,
Ana miaka ngapi huyu?
Huyu ana miaka 2.
Ah. Hela ngapi?
Pablo.
Ulimnunua kwa shilingi
Hawa wana gharama. Huyu nilimnunua dola 5,000. Sijui kwa pesa Tanzania tukifanya calculation anakuwa shilingi ngapi? Huyu ana gharama, nilimnunua dola 5,000.
Dola 5,000, kama milioni 12 hivyo. Hey, that's a lot of money.
Pablo.
So tuseme hivyo kama kwa siku hivi chifu unatumia hela ngapi kwa mbwa tu?
Kwa mbwa. Kwa mbwa mmoja anakula kilo 2 kwa siku ambayo ni 20,000, mayai na nini na biskuti.
Kwa siku hivi.
Tufanye kwamba mbwa mmoja anaweza akawa anakula 50,000
50,000
ya Tanzania
kila siku.
kila siku.
Na wanakula kila siku.
Hamna siku ambayo hawali. Wanakula kila siku. Pablo,
We, that's a lot of money.
wanakula every day. Every day. Na ndio raha yangu sasa.
Yeah?
Mimi wakila hawa wasipokula najisikia vibaya. Ila wakila.
Kama ile amekata, ndio ile ameamua kukula. So wewe unapenda tu mbwa.
Mimi napenda mbwa kuliko chochote. Pablo, twende nikuonyeshe wengine huko.
Acha twende tuone akina Pablo. Pea Pablo besheni yake. Pea Pablo besheni yake. Zimefungwa vizuri ya?
Wamefungwa vizuri.
Eh? Zikitokea tu mimi napanda huku. We. So zote ni breed moja.
Hawa ni breed moja na yule.
Eh. Oh.
Upeleke huyu.
Umshike vizuri.
Upeleke ndani.
Mshike vizuri. Eh.
Huyo ulimfunga wapi? We, soja tulia, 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 tulia.
Chief. Una survive aje na hizi mbwa zote?
Nazipenda.
Ati nazipenda we.
Sasa huku ndo kuna mbwa wakorofi.
Eh.
Njoo unitolee keshi nje.
Keshi. Keshi lazima awe ni msichana.
Mani ndo msichana. Ila keshi ni mwanaume. Kuna keshi alafu kuna mani.
Oh.
Hawa ndo breed moja. We, Sancho tulia.
Hauna vile ile breed ya mbwa wa kawaida.
Huyu hapa ndo mkorofi huyu. Huyu ndo mkali.
Mgani ule pale. So kuna time oh, pitbull eh.
Huyu breed moja na yule ambaye nimemuingiza sasa hivi. We.
So kuna muda unazifungulia ziwe open.
Zote zinakuwa open.
Hazipigani hivyo nini? Bro, zihandle vizuri.
Hamna, huyo hana ukorofi.
Naweza hang hapa juu.
Hao huko wanafungiwa nikiwa nakuja na watu, lakini nikiwa sina watu wanaachiwa open, wanazunguka kwa sababu si nyumba ya kwao.
Oh. Ah. Sasa hao watu wanawaangalia ni
Kuna watu special kwa ajili ya kuwapikia chakula na kuwaangalia.
ah.
Sasa huyo hapo, huyo mdogo huyo ndo mani. Huyo hapa. Huyo ndo wa kike.
Oh.
Huyo ndo anaitwa Keshi.
Huyu Keshi.
Huyu breed ukimwangalia unaweza ukahisi ni mbwa nani, unaweza ukahisi ni yule tunaita nini wale?
Wa?
Unaweza ukiangalia unahisi labda ni wale breed ile ya nani, wale chihuahua. Lakini huyu ni mbwa mkali hatari kuliko.
Eh.
Yaani hawa walitengenezwa maalum kwa ajili ya kuwinda.
Waliumbwa.
Yaani hawa waliumbwa kwa ajili ya kuwinda.
Ah.
Dogo Argentino anaitwa.
Mm. Mshikilie vizuri huyo.
Tulia.
Hey.
Pale.
Mm.
Kopoa.
Mm.
Sasa hii ndo anaweza akachuana vizuri na yule niliyemtoa sasa hivi yule.
Na eh.
Akishakuwa mkubwa amekaa vizuri, kwa sababu hapa huyu bado mdogo, hajafikisha hata mwaka.
Ah.
Akikua hawaogopi. Yaani huyu yuko tayari afe, lakini hawa wamekulinda.
Ah.
Yaani huyu haogopi chochote.
Ah. Hey.
Umeelewa babu?
Dog.
Kwa hiyo huyu anaitwa Dogo Argentino, lakini anaitwa Kesh.
Keshi. Ana macho ya Kichina.
Kesh.
Ana macho ya Kichina.
Anaitwa Kesh. Alafu wako very loyal.
Hmm?
Yaani wako loyal sana na familia.
Mm.
Akishakujua wewe ni familia, yaani hata umfanye nini, anakuwa anajua yuko salama kwako. Hata kama unamuua, anakuangalia tu.
Ya, zinafanyiwa training. Unajua kuna zile training zile unaweza ituma.
Wanafanyiwa training.
Mm.
Kuna mwalimu wao maalum kwa ajili ya mazoezi.
Na hujaweka chiwawa.
Chiwawa mimi mtoto wa kiume. Ukiona mtu ana chiwawa huyo shoga sasa. Labda ningekuwa na mtoto.
Mm.
Kuna kipindi nilikuwa na mtoto, nilikuwa na watoto.
Mm.
Nilikuwa naishi nao, kwa nilikuwa nawafugia chiwawa, lakini baada ya watoto kuondoka, mimi nafuga vitu vya kazi. Yaani hizi kazi yake ni kushona.
Mm.
Huyo akikukamata akikuuma akuachii.
Yeah?
Akikuuma, yani akiweka meno hivi, anakuwa anafanya kazi ya kutikisa tu hivi kichwa ila haachii.
Eh. Eh. Hawaachilii. We bro, mshike vizuri.
Sasa huyu ningemtoa lakini ni mtata.
Ah.
Huyu anaweza akanichenjia hata mimi mwenyewe mwenye naye.
Eh. Ni breed gani hiyo?
Pitbull.
Pitbull bado eh?
Shwari, muingize ndani.
We, yaani chief ana mbwa wanane.
Na hao wanakula kila siku.
Hatari. Uko sure hiyo mlango imefungwa?
Huyu Keshi naona angalau sasa hivi mmemfanya rangi yake imekuwa nzuri.
Hey. We.
Dog.
Unasema ni nyumba ya mbwa. Angalia guys, hii nyumba yote ni ya mbwa.
Yeah, special ya umbwa.
Mbwa wanaishi hapa. Eh?
Protected by dogs.
Yeah.
Wanasema beware of dogs.
Yani beware of Chief God loves dogs.
Dogs are living here.
We, hatari. Guys, as you can see this house, the whole house ni ya mbwa. Na mbwa wanakula vizuri. Nyama kilo 4 kila siku. Eh? We. So many people are looking for the dog.
Yeah, actually dogs ni wako unpredictable.
Yeah?
Ah.
Yeah, yani wako in security detail, wao wako more than human beings.
Mm.
Yeah, kwa sababu wako
Wapi?
kwa mfano human being anaweza kawa ni anaangalia huku labda, okay, let's say ana weapon, yuko ana roam around the wall, anaangalia what's going on.
Ah. Mm.
Lakini dog yeye akikaa hapa, somebody is passing by the wall kule nyuma ya nyumba.
Mm. Mm. Na anajua.
Wao wamepewa ile way of sensing.
Ah.
Sawa, anaweza kusense somebody yuko kule chini.
Mm.
Tofauti na wewe huwezi kujua, lakini ya wao wamebarikiwa hicho.
Eh.
Hawa na harufu wananusa sana
Washajua.
Wako very oversensitive kupitia harufu.
mita 100. Yaani wakishajua tu kuna mtu yuko nje hapo ambaye sisi humu ndani sio familia, hii harufu yake ananuka vibaya, wana sense.
Ah. Eh. Eh. We.
Ndio maana nasema mbwa anaweza akasense wewe ni mtu mbaya au
Hatari. Mm.
Au mzuri.
una intention gani.
Eh.
Yeah. Kuona kabisa wewe hapa, wewe ni cameraman, wewe ni fulani umekuja kurekodi, you have no bad intention.
Mm.
Lakini akijua anaweza akasense pia kwamba wewe you have bad intention
Eh.
Na akisha sense wewe ni mbaya,
na kuattack.
Eh.
anakuwa ana concentrate na wewe masaa yote.
Exactly.
Mm.
Yaani hata kama uko mbali, yeye mawazo yake anakuwaza wewe. Bambo.
Kwa hiyo you have to be careful. Kwa kitu ambacho dogs wamebarikiwa hakiko more than our other human beings.
We. Mm. Ah. Ah. We. Hey. So wacha hiyo ulisema ndio Slay Queen hapa.
Huyu ndo anachanja.
Oh, anataka kudungwa sindano.
Okay, hapa tutampa vidonge, tutampa na chanjo.
Mm. Sio ni ya nini?
Okay, hizi vidonge ni tablets.
Ni tablet itameza.
Yeah, tablets.
Eh. Eh.
Capsules kwa ajili ya minyoo.
Eh.
Alafu ndo atapata na sindano.
We umbwa inameza dawa ya minyoo bana. We uko hapo minyoo zako. Eh? Ah, karibia tuone kimeza ndio hiyo. Umeipiga tablet ngapi?
Hiyo kwa sababu kubwa inabidi muipe tablet nyingi.
Yeah, more, yeah.
Inatapika.
Umeipa ngapi?
Inatapika.
Tumempa 5.
5.
Yeah, according to kilograms zake, kwa sababu huyu ni mkubwa, kwa hiyo anapata more than
5. Se itatapika.
4. Yep.
Haiwezi kuamilia mkono.
Hapana, ni kwa sababu ya technique ya kummezesha.
So unaidunga wapi? Ngonga leo jamaa anataka kudunga si sindano. So ushaidunga?
Yeah.
Yeah, yuko na 4, anachomwa sindano 4. Sindano ya kwanza ile ni ya DHLP, chanjo ya DHLP inakinga magonjwa manne.
Kwa unaidunga tu mahali popote?
No, hapana, sio mahali popote, lakini anachoma subcutaneous, manake chini ya ngozi.
Ah, no.
Kwa sababu kuna routes za kuchoma sindano, kuna intramuscular, kuna subcutaneous na kuna intravenous. No, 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 no. Come on Hunter, no, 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 no. Good boy. Malizia.
So
Kidongo tamrudia hivyo.
yao yao.
No. Hiyo ndio ina maumivu kwa sababu hiyo ni multivitamin.
Hiyo ndio inamfanya anavimba.
Ah, no, hiyo inamfanya ina maumivu actually.
Yes.
So inasikia uchungu pia.
Yeah, sure. Kama binadamu anapoumia kwenye sindano the same, they feel the same way.
Shike.
Nimemshika wewe choma. No, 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 Hunter. No, no. Hunter, no. Good boy. Now amemaliza sindano.
Kuna baadhi ya sindano zinauma, kuna baadhi ya sindano haziumi. Kwa hiyo tunakuwa aware kwa sababu tunakuwa tunajua kwa sindano hii mbwa atareact. Kuna sindano hii mbwa hatareact. Kwa hiyo kuna sindano nyingine zinauma, nyingine haziumi. Kwa mfano tumempatia chanjo 4 sasa hivi. Tumempatia chanjo ya kichaa. Of course mbwa ni muhimu kupata chanjo ya kichaa kwa ajili ya afya yake, lakini pia kwa ajili ya afya ya mmiliki au afya ya jamii. Lakini pia kuna chanjo ya parvovirus. Ni chanjo ambayo ni ugonjwa ambao mbwa wanaumwa sana, na ukiwapata mbwa inakuwa ngumu sana kuutibu. Kwa hiyo tunachokifanya tunawakinga, tumewapatia. Lakini pia tumewapatia multivitamin kwa sababu mbwa anahitaji multivitamin kwa ajili ya kuimprove immunity na mambo mengine mwilini. Kwa hiyo hapa huyu mbwa amekamilika, yuko vizuri kabisa, yuko sawa kiafya.
Ulishindwa kumanage kuchukua kwa simu mbili.
Ah.
Yeah.
Sasa hizo zingine pia utazidunga sindano hivyo?
Yes, hawa nimeshawapatia.
Hiyo content itakiwa tuwe nayo.
Oh, ile pia.
Yes, huyu tumeanza naye,
Eh.
Hizo content za Facebook zinaondoka sana.
nimeshampatia. Of course huyu ndo alikuwa mbwa wa kwanza kumtibu mbwa wa bosi wangu.
Ndio maana nilikwambia simu uchukue.
Ah.
Yes, alikuwa na some sort of vidonda na nini, walipigana, tukamtibu vizuri, akakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo tumehakikisha mbwa wote wako vizuri, wana afya njema, na huwa tunapita angalau kila wiki kwa ajili ya kuhakikisha mbwa wote wako salama.
Ah. Mm. Mm.
Kama kuna mbwa ana changamoto yoyote ya kiafya, tunahakikisha tunadili nayo kabla
Ah, nice. Mm.
Basi tuchukue.
haijawa kubwa. Unajua
Ah.
Niwekelee YouTube.
ukiwahi kutibu ugonjwa hata kwa binadamu inakuwa ni rahisi na gharama ya chini kuliko kusubiri ukubwa.
Niwekelee YouTube.
Eh.
Sasa tunajuaje kama anaumwa? Lazima tu tunapita mara kwa mara kuhakikisha kwamba hakuna mbwa mwenye shida yoyote.
Usitoe hapo, ijiposti kwanza hiyo video.
Kuna baadhi ya mbwa wanakuwa na shida za ngozi, tunawahi tunazitibu. Kuna wengine wanakuwa na vidonda, tunawahi tunawatibu vizuri kabisa
Popularly known as Chief Godlove.
Mm.
bila kufanya vifo vyote.
Mm.
Tunahakikisha usalama na uhai wa mbwa pia uko vizuri, kwa sababu ukitibu mnyama unakuwa umetibu na mwanadamu pia.
Mm. Mm.
Mnyama akiwa salama na mwanadamu pia anakuwa salama na jamii inakuwa salama kwa ajili ya companionship.
Mm. Mm.
Mbwa tunasema ni marafiki wa binadamu.
Ah, nice. Mm. Mm.
Yes.
Asanti sana daktari.
Asante.
Daktari wa umbwa. We chief.
Naam.
Sasa unaongeza mbwa ama unapunguza?
Naongeza. Mimi napenda mbwa.
Mm.
Kuna some breeds nitaziongeza ili mtu akiingia ndani kwangu afanyike nyama.
Mm. Mm. We, lakini hiyo si ni hatari sana.
Hamna.
Ukiletea mbwa mtu.
Hata sio hatari.
Mm.
Yeye mtu ndo atakuwa amefuata mbwa kwa sababu hii ni nyumba ya mbwa. Eh? Sasa yeye atakuwa amekuja kufanya nini?
Aulizwe amekuja kufanya nini hapa? Eh?
Nini kitakachokuwa kimemleta?
Mm.
Eti jo G7 hii hapa amekuja kutuchukua.
G7 imewasili. Eh? Hey, chief ana magari mengi yani kama tu mbwa.
Eh?
Mm.
Sasa unajua
Mm.
watu wengi tu huwa wanaisigi wanauziwa uoga.
Mm.
Lakini sio kuuziwa uoga, ni maisha halisi.
Ah, hii ndio ile ilikuwa imeenda gym. Mm.
Hii hapa na tumekuja kuchukuliwa hapa kwa sababu gari tulizokuwa nazo za chini.
Mm.
Kwa hiyo kutoka hapa ingekuwa ni mtiti.
Ah.
Kwa sababu zile gari huko hazijagi. Huko zinakujaga hizi tu, gari za juu.
Mm. Ah, zile za juu. Eh.
Kwa hiyo hii nimeomba walete ili waje watubebe kutupeleka tulikopaki gari
Ah. Oh. Mnaona guys, tafute pesa bana, tafute pesa. Eh, yaani kuna magari ya kupeleka watu wachukue magari waende kwenye magari mengine hivyo hivyo.
yako. Yaani kuna sehemu zimepakiwa gari ambako inatakiwa tuje kubebwa na gari ili tuzikute hizo gari.
Eh. Mm. Mm.
Very easy.
Ah, ah.
Kwa hiyo mimi ningependa tu kuwasihi ndugu zangu wa Kenya, nawapenda sana, lakini kwenye kuwapenda kwangu sintaacha kuwapa motivation.
Mm. Mm.
Kuwapa hasira, kuwatisha. Siwezi kuacha. Mimi nitakuwa nawasumbua kila siku. Mimi nimemaliza ya kwangu.
Si ndio hivyo?
Ndio hivyo imeisha.
So, Chief, kwanza tunashukuru sana.
Willy, Hawa mbwa kuwapa maji hawa.
Tumeshukuru sana.
Mbona huyu hanta ajala?
Chief, tumeshukuru sana kwa kutuleta tukaona.
Amekunywa maji? Mpe tuone. Wapi mbwa wengine wote maji? Kwa sababu mpaka kama ajala ina maana chakula huwa anamaliza?
So Chief,
Anamaliza? Kuanzia jana. Unasema?
Tunashukuru sana kwa muda wako. Kwa kutuleta nyumbani, at least watu wamelearn mingi umuhimu wa mbwa. Kama uja learn umuhimu wa mbwa, wanasema men are dogs, take care of your men. Unaona? In one way or the other.
Best, tunaita mbwa ni rafiki wa kweli wa mwanaume.
Yes. Yes.
Yaani mwanaume yoyote rafiki yake wa kweli ni mbwa, kwa sababu mbwa hawezi akamsaliti. Yaani mbwa hawezi kumsaliti nani mtu wake.
Yeah, very loyal. Master, wanasema master.
So hawa betray. Na rules number 1 ambayo wao wanazingatia, never outshine your master.
Yes.
Kwa hiyo hawa hawawezi kufanya ujihisi mnyonge kwao. Wao muda wote wako kuobey. Lakini watu siku hizi tunabadilika. So Kenya brothers and sisters, nilikuwa na ndugu yangu hapa Tumbili, na mimi ni mtu poa tu, wala hata sina malingo.
Jamaa ametulia, nyinyi ndio mnamprovoke kwa mtandao.
Wao ndo wananichukulia vibaya, uongo.
Si ndio? Shukrani sana bro.
Kwa hiyo mimi nawakubali wa Kenya, shout out.
Ndio hiyo. Thanks guys.
Madaktari, mmemaliza? Basi mnanitumia hiyo nani? Mnanitumia hiyo nini hiyo?